Watoto. Yaani nimekuita mama watoto kwa sababu tunatengeneza nafasi. Lakini kwani hutaki kunielewa bibie eh?
Ochu, nikwambia mara ngapi mimi na bwana wangu?
Wewe bwana kitu gani? Mimi mwenyewe nina bwanangu. Si Yesu yupo. Hivi kwanza unanijua vizuri kwanza mimi. Mimi naitwa Ochu Laizer. Handsome boy. Watu wa Tanzanite wale. Ndio sisi. Mimi niko mimi na mjomba yule pale, ndio maisha yetu ndio vile. Kwa naomba fanya basi mambo.
Naona napiga ngojera, endelea kuongea peke yako.
Da. Kwa hiyo ndo umegoma hivyo. Ila sio mbaya. Kwanza ilikuwa mtihani make hajulikani yule mkaka au mdada, mtu uko hivi. Nenda huko. Hali yenyewe ishakuwa mbaya.
Kwa muona ndio hivyo bwana, mimi nakupenda. Nakupenda sana.
Timo, nimeshakwambia sikutaki. Tena wewe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Mpuuzi wewe.
Yaani sio kuharibika, vili balaa mjomba unavyoliona hivi.
Sasa mchana kweupe, mchana sijua ili natupiga vijana wanaenda kufanya dhambi mchana kweupe.
Mimi sina kwambiaga, ndio maana sasa hivi yani hapajulikani kiangazi, masika wala sijui vuli. Shughuli imekuwa kubwa. Uuni.
Uuni kabisa. Alafu mimi mzee mwenzangu hapa inabidi tuangalie namna tunaweza kulitatua hili.
Alafu mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria tufanye jambo.
Lazima tufanye jambo sisi tena.
Baby, karibu, karibu sana.
Asante.
Kama nyumbani, geto geto.
Mimi chumba chako kizuri.
Eti. Karibu mwana.
Asante. Alafu sasa utaninunulia simu mpya.
Simu baby, tunajua tena mambo magumu
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi
Bwana
sasa hivi.
nimepasuka jamani.
Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Umepasuka. Si unaweza ukatumia tena mwezi afu ukaenda kununua.
Amen. Tazama Bwana anasema
Mwezi mbali.
Sikiza bwana.
siku za mwisho zimekaribia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku ya mwisho Bwana amesema kutakuwa na maovu mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe binti, mtoto wa kike, umetoka mkoani, umefika Dar, kila geto la mwanaume unalijua.
Kwa hiyo
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
kelele.
Na wewe kaka ambaye umepata viela kila siku na Bwana Yesu asifiwe.
Achana nao. Achana nao kwanza na
Kwa hiyo Mungu anasema ukitaka kuona ufalme wake, acha maovu, tubu dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe mpendwa wa Mungu ambaye umeumbwa kwa sura na mfano wake, katika
Amina.
Oh, sikio maneno anayoongea mimi naogopa.
kitabu chake cha Ufunuo, siku za mwisho zimekaribia.
maneno kitu gani au ni wapuuzi tu kama wapuuzi wengine?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Eh? Njoo bana, please.
Amina. Na Mungu anasema katika siku za mwisho kutakuwa na watu wengi wanaopenda maovu, watu wanaotukuza maovu kuliko
Achana na wao.
Mimi naogopa.
kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Nini Mona? Eh?
Binti, badili mwenendo wako.
Sawa.
Binti, badili mwenendo wako. Mbinguni sio Kisarawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umetoka mkoani umefika Dar, kila geto la mwanaume unalijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe sio usiku sio mchana, wewe unafanya kazi zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe kijana mwenye pesa unayetumia pesa zako kuwapata mabinti ulaaniwe.
Baby, baby, please, baby.
Bwana Yesu asifiwe. Ona, Bwana Yesu asifiwe. Mungu
Njoo bana, achana na hao
Amen.
anakuona.
watu hao wajinga tu hao.
Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zanguni, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sema sema.
Mjomba, sio kwa ubaya.
Bwana Yesu asifiwe.